Mwanamme anampenda mwanamke mwenye moyo wa huruma. Wanaume wengi tunawamiss mama zetu. Kama wako hai, Mwenyezi Mungu awape umri. Kama wamefariki, Allah awajalie makaburi yao yawe ni mabustani katika mabustani ya pepo. Wanaume wengi, usidanganyike, kiumbe anayempenda zaidi duniani ni mama yake, na anammiss. Kwa nini? Kwa sababu anakumbuka mapenzi aliyokuwa akipewa mama yake, ukaribu aliokuwa nao. Na mwanaume mpaka anakuwa mkubwa kabisa, mshauri wake wa kwanza kabisa wa karibu sana ni mama. Na akienda kwa mama yake, mama yake akimshikashika kichwa na nini, ataanza kulia na nini, atambembeleza. Wanaume tuko hivyo, madhaifu kwa mama zetu. Sasa anapokuwa ameoa, hasemi kwamba mke wake ni mama yake, lakini anatarajia ile treatment ambayo alikupata kwa mama ipate kwa mke. Tuko pamoja? Kwa hiyo anakuwa na wivu hata unapokuwa umemshika mtoto wake, unambembeleza, unaona na nini, kichwani kwake kinachotembea pale ni kwamba mbona mimi sikufanyiwa hivi vitu hivi? Sasa utafanyiwa kwa nini mtoto mchanga? Sawa eh? Lakini ndani ya nafsi yake anahisi kwamba anatamani afanyiwe vile vitu. Kwa hiyo mwanamume ni mtoto mkubwa ambaye anahitaji afanyiwe vitu vya kitoto, lakini katika level ya watu wazima yani. Nadhani nyinyi mnanielewa. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo mwanamume anataka amshtakie mtu shida zake. Atamshtakia nani? Zamani alikuwa anamshtakia mama yake. Sasa hivi ameoa na familia yake na nyumba yake. Arudi kwa mama tena kushtaki. Anataka ashtaki kwako. Aliye kwenye kifua chako. Na wewe mshikishike kwenye kichwa pale, baba fulani, basi inshallah Mwenyezi Mungu ataleta faraja, usiwe na wasiwasi na hivi na hivi. Lakini tunakosa sehemu hizo. Hamna hizo sehemu hazipatikani, nyumba nyingi hazipo. Na? Zipo. Kwa anatakiwa amshtakie shida zake. Anatakiwa alale miguuni mwake. Anatakiwa apewe kauli za matumaini. Ukiweza kufanya hivi, mwanamume kila shida atakayempata, mtu wa kwanza kumkimbilia nani? Kwako wewe. Akifika tu kimwangalia fulani, kuna nini, njoo chumbani mara moja. Kuna 1 2 3 4 5, nifanye nini hapa? Leo unishauri kitu gani? Tayari wewe umeshakuwa mtu wake wa karibu. Lakini nyumba nyingi wanawake wengi sengine hawafanyi hivi vitu. Sasa akiwa mwanamume hajatulia, akapita pita mitaani kule akamkuta mjanja fulani hivi anajua kufanya vitu hivyo, ndio unakuta mwanamume anahama. Siku ya kwanza ya pili hayupo, mara nimeenda seminar, mara kuna mkutano, mara nini, kumbe ana mchepuko, mara iwe bahati nzuri basi aoe mke wa pili. Kwa sababu gani? Anatafuta sehemu ya kutanafasi shida zake na shughuli zake, kwa sababu kwako pale ni moto tu, hakuna kauli nzuri ya kumfanya ajiliwaze. Anatafuta sehemu ambayo anaweza akapata vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunatakiwa wanawake muelewe wanaume katika maeneo haya.